Karibu sana kwenye channel hii ya Shujaa Maishani. Siku hii ya leo nakuletea mada inayosema aina tano za marafiki wa kukwepa. Kila mmoja angependa kuwa na mtu wa karibu, rafiki ambaye mnachekeshana, mnashirikiana katika maeneo mbalimbali. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuwa na rafiki alafu rafiki akageuka kuwa mbaya kwako, badala ya kuwa faida kwako akawa hasara. Hilo jambo halifai na linapaswa kuepukwa. Aina hizi tano ni marafiki ambao unapaswa uwakwepe. Tafuta mbinu mbalimbali za kuwakwepa, kwa sababu haya ni maisha yako, lazima uishi kama wewe unavyoona kwamba inafaa. Wa kwanza, rafiki ambaye anapenda kulalamika lalamika sana. Atakuletea malalamiko yake ya kazini, ya kwenye ndoa yake, sijui ya boyfriend wake au girlfriend wake. Atakuletea malalamiko ya serikali, serikali sijui imefanya nini, sijui waziri kafanya nini. Ni kulalamika lalamika tu. Ni mara chache sana anaongea mambo chanya. Huyo anza kumwangalia kwa jicho ambalo lina kuonyesha kwamba uko katika eneo la hatari. Lingine ambaye kwa mtu ambaye anapenda kulalamika lalamika sana ni kwamba anapenda kukosoa kosoa sana. Kukosoa kosoa tu kidogo tu amekosoa, amekosoa. Sasa unajikuta kwamba ukiendelea kukaa naye huyu mtu utaanza kuiga tabia zake, au unaanza kumsupport. Upendi, lakini kwa sababu ni rafiki unaanza kumsupport. Kama vile mtu ambaye ameenda Kenya atajifunza Kiswahili cha Kikenya, unakuta shangaa tu lafudhi yake inabadilika, anaongea kama Mkenya. Nilikuwa namwangalia kaka mmoja kutoka Rwanda, anahojiwa kwenye TV fulani, anaongea Kiswahili cha Kenya, yeye ni Mnyarwanda. Kuna watu ambao wamesomea Kenya, unakuta anaongea Kiswahili cha Kenya. Sasa hali kama hii haipendezi. Kwa hiyo ukiona mpenzi wako, na sio mpenzi, ukiona rafiki yako analalamika mara, yaani mtu akulalamika lalamika sana, mambo mawili ya kufanya. Aidha umwambie ukweli, bwana, hii sipendi, abadilike. Lakini vile vile msaidie aone kwamba haina maana yote kuwa mtu kulalamika lalamika. Sasa akiongezea na linalofuata, sawa? No, yaani mtu ugomvi ugomvi, hilo namba 2. Nimesema ziko aina tano. Ni mtu ugomvi ugomvi, kidogo tu amekasirika, kidogo tu ameleta hoja kali, kidogo tu anakoroma, wewe, sijui nini. Sasa huyo mtu sio mfai. Anaonyesha kwamba hana uvumilivu. Alafu anajali tu hisia zake, anajali hisia za watu wengine. Anaweza kutukana tu watu ovyo, mchezi wewe, hii ni fala, sijui nini nini, nini, nini. Watu kama au, kidogo tu ametukana huyu mtu. Sawa, sawa. Anzisha mchakato wa kuachana naye, atakuambukiza tabia mbaya sana. Sawa, sawa. Anataka msupport katika matusi yake. Sawa, sawa. Hivyo ni vitu vya ajabu sana na unapata uvikwepe. Huvitaki kwenye maisha yako. Kwa nini unavivumilia kwa huyu mtu? Anatukana watu ovyo tu. Sawa. Sasa huyu ni mtu ambao awe kazini au wapi, usimsupport. Hiyo ni namba 2. Huyu ni namba 2, rafiki wa namba 2. Namba 3. Sawa. Haheshimu mawazo yako, maoni yako. Hakuheshimu. Anataka tu usapoti mawazo yake. Wewe, bwana wewe kumbe hujui. Unaona? Wewe kumbe hujui. Sawa. Sasa watu kama hao wanaonyesha kwamba wao wanataka waonekane kama vile ni Mungu. Siku zote tu yake yeye yuko sawa. Yaani anakuona yeye ni bora kuliko wewe. Sawa? Sawa, sawa. Sawa, kila mmoja of course ana mambo anayoyajua na mambo asiyojua. Hakuna mtu ambaye ni bora kuliko watu wote. Kila mmoja ana madhaifu yake. Kwa hiyo unapoona mpenzi wako mara nyingi anaonyesha kwamba yeye ni bora kuliko wewe, yeye anajua kuliko wewe. Na ukimwambia kitu ambacho ni cha ukweli kabisa kidogo anaanza kukiminimize, anaanza hicho sio kikubwa sana, sio cha muhimu sana, anaanza kukiminimize. Yaani anavipotezea potezea vitu vyako ambavyo unaviona ni muhimu. Sasa huyu mtu sawa, anakufanya wewe ujisikie kwamba hufai. Yeye ndiye bora ili akufanye uwe mtumwa wake. Ufanye sawa sawa. Lingine ambalo lipo katika hilo hilo la kutokuheshimu, yaani muongo muongo, yaani heshimu kwamba unathamini kweli. Anakuambia hiki kumbe sio uongo, anakuambia hivi ni uongo, ni muongo muongo, na anapenda kusema uongo mara kwa mara. Hakuheshimu kwamba wewe ni mtu ambaye unastahili kuambiwa ukweli. Una heshima zako na wewe, sio mtu kudanganya danganya kama mtoto utakuletea pipi wakati huna mpango wa kumletea pipi, na hiyo hela yenyewe kumletea pipi huna. Sasa asikufanye mtoto, lazima akuheshimu kwamba wewe ni mtu. Ndio jambo la msingi kulizingatia. Kama rafiki namna hiyo ana hayo matatu mawili matatu, tafadhali sana tafuta njia za kumshughulikia na endelea kuangalia channel hii. Kama hujajisajili sajili, zinakuja nyingine sasa, ili uweze kujua jinsi ya kumshughulikia mtu wa namna hiyo. Sawa. Lingine ambaye ni mtu ambaye amekataa kukua. Unajua mtu anaanza na mwezi, siku ya kwanza amezaliwa, ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, amekataa kukua. Yaani ana mambo ya kitotototo.
Sawa, anataka tu afurahishwe yeye, hataki kukataliwa. Yaani ukimkatalia anakasirika kweli, ukimkatalia ananuna. Ukimuuliza vipi, mbona umebadilika? Swali unamwona kabisa kwamba amenuna, amekasirika. Ah, hamna kitu bwana, hamna kitu, lakini ni dhahiri kabisa kwamba amekasirika. Sasa mtu kama huyo ni hatari kwako. Sawa, ni hatari kwako. Sawa, amekataa kukua, anapenda tu kusaidiwa yeye tu, kusaidia wewe hapendi. Anapenda tu umpigie simu, wasiliane yeye, hangaiki. Huyu ni mtoto, mtoto ndiye anayechambishwa, amekinya, anachambishwa, anafanyiwa, analetewa nguo, analetewa maji ya kuoga. Ni mtoto, anataka tu afanyiwe yeye. Huyu ni mtoto, hataki kukua. Anapenda starehe sana. Kidogo tu kila mahali anaenda, kila yani anapenda starehe mno. Haangalii, hana malengo huko mbele. Yeye anajua tu vitakuja tu. Ndio mtoto alivyo. Anajua vitakuja. Yaani unamwomba baba hela, yaani wewe mtu mzima huna hela. Naomba 200. Ah, sina. Mtu mzima huna hela, anashangaa. Sasa hiyo haipendezi. Sawa, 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 sawa. Huyo usimfuge. Sawa. Anaweza kuonekana mchangamfu, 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 lakini bado ana tabia za kitoto. Sawa. Sawa, sawa. Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa ufanyie kazi. Sawa. Sawa, sawa. Anataka tu uende ufanye kitu kama kwa wakati anaotaka yeye, bila kujali kwamba una mambo yako. Akisema kitu lazima ukifanye kama kwa wakati anaotaka yeye. Ukichelewa anakuwa mkali. Hajakuwa. Sawa, hajakuwa. Sawa. Anakukatisha tamaa, sawa. Usifuate ndoto zako. Anaona kama vile utamwacha. Mtoto mdogo ukimwacha, mama, mama analia. Anaona kama vile utamwacha, hataki kufuatilia mambo yako wewe mwenyewe. Hataki tu ukae naye tu karibu, ukae naye. Hataki kufuatilia ndoto zako, utimize ndoto zako. Unakuta anakushusha chini. Huyo hafai. Huyo hafai. Sawa, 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 sawa. Sawa. Huyo ni jambo la msingi, sawa, sawa, sawa. Ni jambo la msingi muangalie. Tunaingia namba 4. Sawa. Sawa, namba 4. Mgumu wa kusamehe. Nimesema ziko tano, hiyo ni namba 4. Sawa. Mgumu wa kusamehe. Ukikutana na mpenzi na mtu ambaye ni mgumu wa kusamehe, anaweza kuwa sio hajakusamehe wewe, lakini mtu mwingine ataendelea kumsema yule yule, yani hataki kuwa na rafiki na mtu yule, mtu ambaye amekosana naye yeye. Yeye amekosana na huyu mtu, hataki muwe marafiki, hataki muwe karibu naye. Yaani hajamsamehe na hataki mtu mwingine amsamehe, hataki huyo awe na marafiki, hataki mtu amsaidie kwa sababu amekosana na yeye, basi watu wengine wote wakosane naye. No, yaani hana tabia, hana mpango wa kusamehe. No. No. Sasa hayo ni mambo ambayo of course lazima uiangalie kwa makini, asije akakuambukiza. La mwisho, anakutumia tu wewe kwa faida zake yeye mwenyewe. Ni kama vile wewe huna mahitaji yako, ila utoe tu kipaumbele kwake. Sawa? Na haya unayaona, unakuta anakutumia tu wewe. Wewe tu ndio unahangaika kumfurahisha yeye. Yeye hafanyi bidii yoyote. Wewe tu ndio umpigie. Sawa, sawa. Wewe ndio unampa zawadi. Yeye pia hakupi zawadi. Wewe ndio unatoa sawa, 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 sawa. No, sawa. Unapokuwa umefanya makosa anakosoa ili ufanye kama anavyotaka yeye. Sawa. Yaani anakuwa na ajenda zake yeye tu. Ukisema mimi napenda embe, anasema embe litakuletea kisukari. Kula nanasi. Unaona, embe litakuletea unapenda kula nanasi. Anasema usi nanasi litakuletea kisukari. Kula tango. Sasa mtu kama huyu, yani hataki ufuate mambo yako, anataka kufuata yanayojua yeye. Ionekane yeye ndio mtamu zaidi. Sawa. Na vile vile ambalo ni jambo la msingi ambalo nataka ulizungumzie, anapenda yani makosa yake mwenyewe, lakini anataka kuyageuza aonekane kama ni makosa ya watu wengine au ya kwako ya watu wengine. Yaani kosa amekosea yeye, lakini ataligeuza geuza lionekane kwamba yeye hana makosa, mwenye makosa ni fulani. Visingizio vingi, sawa? Sawa, visingizio vingi sana. Au mara nyingine anakufanya wewe ujisikie vibaya kwa kufanya kitu sahihi. Sawa? Anakufanya bwana, kama ungekuwa unanipenda bwana, ungekuja bwana. Kama ungekuwa unanipenda, kama ungekuwa unanipenda bwana, ungenivulia chupi. Kama ungekuwa unanipenda bwana, usingeninyima kitu fulani. Vitu kama hivyo. Kama ungekuwa unanipenda ungenisaidia bwana. Unaona? Watu kama hao wewe unakuta anakulaumu wewe. Visingizio vingi sana vya kukwepa wajibu wake. Sawa, kwa sababu anakutumia wewe. Yaani anakwepa wajibu wake ili wewe ufanye mambo ambayo yatamletea faida yeye. Sasa wa nini huyo? Ni dokta, psychotherapist, yaani mshauri wa kisaikolojia, psychotherapist Paul Nelson Mwaipopo toka Mwanza. Endelea kuangalia channel hii ya Shujaa Maishani na furahia. Mwambie marafiki zako juu ya channel hii, jisajili kama hujisajili, jisajili haraka sana. Kuna kibox pale kimeandikwa jisajili uweze kuwa mwanachama. Kuna video nyingine inakuja. Kwa nini unajisikia vibaya unapokataa? Kwa nini unajisikia vibaya unapokataa? Yaani kitu kabisa unakataa, lakini unajisikia vibaya, kwa nini nimemkatalia? Hiyo ni video inakuja, kuna video nyingine nyingi tamu zinakuja. Sawa, zinakuja. Kwa hiyo jisajili ili usikose uhondo. Bye bye.